Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote. Nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi ambaye ameendelea kutuneemesha kwa neema mbalimbali. Nikizungumza kwa niaba ya kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, tuna jambo kubwa ambalo ni kwa maslahi ya taifa letu na Watanzania kwa ujumla. Kama tunavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kinara juu ya swala zima la maadili, kwamba anakerwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa Watanzania. Mmomonyoko umekuwa ni mkubwa na ni kero kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, na amewataka viongozi wa dini kuhakikisha kwamba jambo hili wanalisimamia kwa dhati ili kurejesha maadili kwa Watanzania. Mmomonyoko wa maadili uko kwenye maeneo mengi sana. Mauaji yamekuwa mengi, unyanyasaji umekuwa ni mwingi, wizi umekuwa ni mwingi, utapeli umekuwa ni mwingi, ukosefu wa adabu katika kila eneo si sifa ya Watanzania. Jambo hili linamuuma sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama viongozi wa dini kwa makusudi kabisa tumeandaa kongamano la viongozi wa dini linalohusu maadili. Namna gani viongozi wa dini watatoa mwongozo na namna gani watajipanga kupambana kuhakikisha kwamba Watanzania wanarejesha maadili yao. Watanzania wote tuna dini zetu na dini zote zinafundisha swala zima la maadili. Kila mtume alifundisha maadili mema. Sisi kama kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania tumeandaa kongamano hilo ambalo litafanyika tarehe 28 siku ya Jumatatu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Kongamano hili litaanzia saa 3 asubuhi ambapo tunamtarajia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kulifungua. Ni matarajio yetu. Kwa hiyo viongozi wa dini tunaomba tushiriki kama tulivyoalikwa. Ni kongamano ambalo litaleta manufaa makubwa, litafungua ukurasa mpya wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais juu ya swala zima la maadili. Kwa kila mmoja aone kwamba swala la maadili linamhusu. Taifa lolote heshima yake ni kuwa na maadili. Taifa ambalo lisilo na maadili ni sawa na kusema ni taifa mfu, ni taifa ambalo haliwezi kuwa na heshima katika uso wa dunia hii. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuna dini zetu, tuna mila zetu, zote hizo zinafundisha maadili. Mmomonyoko huu wa maadili, mambo haya ya kutisha ambayo leo yanawapitia Watanzania ni mambo ambayo hayakubaliki. Ni lazima tusimame kama viongozi wa dini ili tuone kwamba kwa pamoja tunaiokoa jamii ya Kitanzania juu ya swala zima la maadili. Kwa viongozi wa dini tutakuwa na kongamano hilo tarehe 28 na Mheshimiwa Rais tunataraji atatufungulia insha Allahu Taala, lakini Watanzania watarajie kwamba sasa huu ni ukurasa mpya ambao wafungue macho yao na masikio yao kusikiliza viongozi wa dini wamekusudia kuwakumbusha mwelekeo wa kuelekea kwa Mola wao, kwa sababu kuna maisha baada ya dunia na maisha baada ya hapa ya mtu mwema ni yale ambayo ni maisha ya maadili ambayo yatamsaidia leo hapa na huko tunaenda na huko tuendako akhera, baada ya sote kuondoka katika ulimwengu huu. Maadili ni kitu kikubwa sana. Kwa mimi niwatakie Watanzania wote mwanzo mzuri huu ambao viongozi wetu wa dini wanatufungulia kupitia kongamano hili, ili kwa pamoja tuimbe wimbo moja, tutoe sauti moja kwamba taifa lolote heshima yake ni kuwa na maadili. Tuendelee sana kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla. Kwa hakika anaendelea kuifungua nchi yetu katika maeneo mengi, na kila mmoja sasa anafurahia maisha. Hili ni jambo ambalo lilikuwa ndio matarajio ya kila Mtanzania. Ni jambo jema, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Tanzania, aendelee kuibariki Afrika Mashariki, aendelee kuibariki Afrika kwa ujumla. Niwatakie kila la kheri. Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi daima. Asanteni kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.